Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Madereva wa bajaji na bodaboda katika kituo cha Buza kwa Mpalange wameomba kuharakishiwa kukamilika kwa ujenzi wa mradi wa barabara katika daraja ambalo linaunganisha kata ya Kilungule na kata ya Buza, hali inayolazimu kutumia barabara finyu ya chini inayosababisha ajali na foleni hasa wakati wa jioni. Wakizungumza na EATV wamesema kuwa ukamilishaji wa mradi huo utawarahisishia safari zao na kuondoa kero ya kupita kwenye maji yanayotiririka kwenye mto Mzinga hasa katika kipindi cha mvua nyingi.
Tunavuka maji, tunapandisha juu. Kuna magari mengine hayana uwezo wa kupandisha juu, yanafika pale Kilimani yanakwama. Mimi naomba serikali walifanyie hili jambo wepesi, wawaambie hawa mainjinia wa barabara wamalize kwa wakati husika.
Daraja linaendelea, lakini kweli linatengenezwa, lakini bado wako slow. Nazungumzia kwamba wako slow, kwamba wanachukua muda kurekebisha kwa njia ya haraka haraka, kwa sababu sehemu ambayo ilikuwa imebakia ni sehemu moja ndogo. Kwa hiyo ingekuwepo kama na matumaini wao wenyewe, ingekuwepo kama wako stand by na kazi, basi mpaka sasa hivi ingekuwepo kama barabara inapitika vizuri na washamaliza kurekebisha.
Kwa mtizamo huo daraja inaendelea vizuri, kwa kusema changamoto au anachelewa, hapana. Kitu chochote kizuri lazima kichelewe. Hata Mungu angetaka singeumba dunia siku 3, lakini alitaka 6 kwa ajili ya umadhubuti. Bwana, umenielewa vizuri hapo? Basi mama anaopiga mwingi, tunashukuru.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza wametakiwa kuacha tabia kujifungulia nyumbani na badala yake waende katika hospitali ya wilaya hiyo iliyopo katika eneo la Icheja yenye uwezo wa kuhudumia wagonjwa wa ndani 300 na wa nje 70 kwa siku moja, ikiwemo kutoa huduma za upasuaji hapo hapo. Kuanza kutoa huduma kwa hospitali hiyo kunatajwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, ambapo hapo awali kina mama wajawazito katika wilaya hiyo ya Kwimba walikuwa wanajifungulia nyumbani na kupata madhara, lakini kwa sasa serikali imewasogezea karibu huduma ya afya pamoja na kuwepo kwa madaktari wa upasuaji.
Haya yote tunaona ni matokeo ya ukusanyaji mzuri wa rasilimali fedha ambazo zinapatikana katika halmashauri, lakini kwenda kuweza kusimamiwa kwa kiwango kikubwa. Nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri, lakini nipongeze mkurugenzi na timu yao nzima ya baraza la madiwani kuona umuhimu wa miradi hii kwenda kukamilika na thamani ya fedha ikaonekane.
Mara nyingi tulikuwa tunarifaa watoto njiti, lakini kwa sasa kwa sababu tumehamia hapa na tunategemea kupata msaada pia kutoka kwa mfadhili Doris Mollel, ametuahidi kupata jengo kubwa la kutunzia watoto njiti. Kwa hiyo ina maana zile referral ambazo zitakuwa zinaenda Bugando, Sekou Toure zitapungua.
Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutuletea karibu zahanati, saizi tunapata huduma hapa haraka. Mimi naona kwamba uwepo wa hii hospitali kuna huduma nzuri, maana ukifika hakuna mzunguko mkubwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa daladala ziendazo Tabata Kimanga wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya kituo hicho ili kuondokana na kero mbalimbali wanazokumbana nazo, hali inayopelekea kusababisha ubovu wa magari yao. Wakizungumza na EATV, madereva hao wamesema kuwa kutokana na miundombinu ya kituo hicho kutokuwa rafiki kwao na abiria, inapelekea kupakia abiria nje ya eneo la kituo pindi mvua inaponyesha.
Maoni yetu tunaomba serikali iboreshe huduma, miundombinu iboreshwe. Stendi kama hivi unaona iko ovyo, kwa wafanye jitihada warekebishe humu.
Serikali ingechukua jukumu la kuipanua stendi kwanza. Ukiangalia stendi ni finyu, na kwa magari yaliyopo na ruti zake, stendi hii bado haijatosha. Kwa hiyo serikali ingechukua jukumu cha kwanza, ingeandaa eneo ambalo ni stahiki kwa upande wa hapa Kimanga, kama ni kupanua eneo, ipanue eneo na stendi iweze kuonekana kwenye ubora, na endapo itafanya hivyo maendeleo yatakuwepo.
Stendi tunapata shida sana, tunaomba viongozi watusikilize kwa hii stendi, watujaribu kututengenezea mazingira hii stendi iwe mazingira mazuri. Changamoto tunapata maji mvua ikinyesha, maji tunapata shida sana magari kuingiza magari ndani ili abiria waweze kushuka. Tunakuwa tunawashushia nje kutokana na stendi haina marekebisho mazuri sana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa East Africa Television.